Yes, today is on Sunday the 6th. Today ni tarehe 6 na mtu anaitwa Rigathi Gachagua amekuwa attacked leo upande wa Mwiki, Kiambaa. Hapo walikuwa wameenda kanisa la PCEA na kukaweza kutokea some of the goons wamekuwa hapo na wakaweza kumuattack sana. And of course these are people who are being paid to kuattack Mr. Rigathi Gachagua. And of course I don't think he has a although that's a political issue, na tunajua mambo mingi huwa inafanyika because of political issues. Na unaona ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa silent, amekuwa very humble. Hiyo journey yote President Ruto amekuwa upande wa Mount Kenya, Gachagua haja communicate even a single. Of course yeye hajampiga, amempea heshima yake, akatembea, akamaliza all those constituencies zenye ameenda, na ameenda hizo kaunti zote na hakuna mahali ameweza kumuattack. So amempea heshima yake kabisa as a president, akamwambia, akatembea, akauza sera zake. And of course yeye tu kazi yake ilikuwa kusema off. Yeye most of the promised ideas ama deals ama projects, they might not be finished up. Yeah, I don't know why the president is also keeping on it, attacking Rigathi Gachagua, because impeachment was done na yeye akaondokea na hiyo story ikaisha. And I'm not here to support Rigathi Gachagua, but I'm here to make a fact about those kind of politics. They're not adding up. And most of the people that wanatumiwa ni maskini sana sana, because wale watu wanatumiwa, for example, kuna pikipiki imeweza kuchomwa hapo ya one of the guy ambaye amekuwa hapo, amekuwa attacked, na yeye labda ni yeye alikuwa amebeba hao goons. Pikipiki ukiangalia ni mzee yenyewe, yeah? Na mimi nashangaa where do you get that energy ya kuchukua mawe na kupiga gari V8, a car that you cannot afford? Whatever you are fighting is something that you cannot afford. Eh? Na unaona hiyo ni kutumia nguvu vibaya, because if mtu kama huyo akiambiwa hata aweke windscreen ya hiyo gari, of course hawezi manage kulipa hiyo windscreen. If huyo mtu akiambiwa aende afanye repair hiyo gari, of course hawezi, because the car ama the vehicle worth millions of money. Na hiyo gari wewe ndio unachukua mawe na pombe yako na umepewa shilingi 200, 500 uende ufanye dramas hapo. Sasa kama kuna huyo kijana pikipiki yake imechomwa, sasa imechomwa na wewe ndio ulikuwa umebeba hao goons. Yeah? Nobody will pay you, nobody will atakulipa hiyo nini hasara yote. Wewe ulikuwa umelipwa kupeleka watu, wewe ukaenda kuingilia mwingine na ukaenda kuaffect. Yeah? As a young people, let not being used by these politicians to attack other people. And watu unapiga ni mtu ako na nguvu zaidi, because Rigathi Gachagua, if he decided maybe hao watu wafanyiwe mambo mabaya, it could be. Then President Ruto, make peace with everyone. Make peace with everyone. Provide peace for everyone. Provide security for every Kenyans, even your opponents. Yeah? Kama ni watu kakina Sakaja and all those people, provide security enough for everyone. Why will you fight everyone? Mbona upige kila mtu? Make sure you provide security for everyone. And Gen Zs, for example, remember mara ya kwanza alikuwa attacked upande wa Limuru. And the same thing they happened. Hapo walikuwa wameatakiwa upande wa Limuru, kulikuwa na mazishi huko. The same goons ndo wametumika kukuja kuattack hapa. Now of course walikuwa wanakuja kupiga gari. Rigathi Gachagua ako ndani ya kanisa, wewe unakuja kupiga gari una destroy. Of which you don't know that wewe mwenyewe unafanya hivyo, you are wasting your energy because the car is very insured. Hiyo gari tu ni ingine ataletewa. The guy has enough money to buy even 2-3 vehicles. So you are losing, he is losing nothing, of course nothing. So if you are being sent to attack somebody, check on the area that you are attacking. Who are you attacking? If you cannot be such a person, if you cannot fight him, why would you attack him? Yeah, I think sometimes huwa tunafikiria, tunaangalia politics za Kenya, they are very dirty, by the way. Yeah, they are very dirty. And also attacking people when they're in prayer centers, where they're in church, where they are there to communicate with their God. Yeah. Now of course huyo jamaa amekupea enough time wakati umekuwa Mount Kenya, umetembea na watu wako vizuri, hakuna mahali mtu amekuzuia. You have done your own energy, you have done your activities. Why when he is in church, when he is in his peaceful area where he is making prayers, mbona unamwatakia huko? Anyway, let's hope that wale wameshikwa watachukuliwa hatua, and of course we know this is Kenya, hao watatolewa na juu because there are people who are behind all that.
Yeah, we hope hakuna mtu amekuwa injured. Of course, kulingana na news hakuna mtu amekuwa injured. Let's listen to this speech, Rigathi Gachagua na some words ambazo ameweza kusema, na amekuwa akibeg sana sana that President Ruto asiweze kumwattackia kwa kanisa ama asichome kanisa. It's just a defending point, but of course you can listen up on how he was talking about. Thank you guys.
And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever.